Mtazamaji wa Ayo TV, niko na baadhi ya washiriki ambao walishiriki na wakafanikiwa kuingia top 5 ya haya mashindano, lakini bahati mbaya ndio vile hawakuweza kuibuka washindi na mshindi akawa Meshack. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Alsina.
Okay, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Patricia Zefania.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mariam Musa.
Mariam Musa, Patricia na Patrick. Hamjafanikiwa kushinda, lakini mnazungumziaje mashindano kwa ujumla?
Mashindano yalikuwa ni magumu lakini yalikuwa ni mazuri na watu walioshiriki mwaka huu walikuwa wenye uwezo mzuri. Kwa hiyo thanks to God tumefikia hatima yake na matokeo ndo yako hivi. Mimi binafsi nimeyapokea afu nafurahi sana kwa kuwa ni mashindano na mshindi amepatikana. Glory to God. Yeah.
Baada ya hapa nini utafanya?
Nitaendeleza gospel. Yaani ndo malengo yangu sababu mimi ni mwana gospel. Kuanzia kanisani ni mwana praise and worship. So nitaendeleza gospel yani. Sintolaza, yes.
Na wewe binafsi ndo mshindi kashakuwa Meshack. Wewe sasa utafanyaje kipaji chako, uwezo wako wa Tanzania waendelee kuona kile ambacho umejaliwa?
Mimi nafikiri natakiwa niendelee kukazania kipaji changu ili niweze kufika mbali. Naamini kipaji haujafundishwa na mtu, ni kitu ambacho umezaliwa nacho. Kwa ukiongeza nguvu hakiwezi kukutupa. Yaani what I believe ni hiyo. Kwa ni zidi ya kuongeza tu nguvu katika kitu ambacho nilicho nacho ili kufikia malengo yangu.
Utashiriki tena mwakani?
Sidhani kwa sababu nina malengo makubwa hapa katikati, nahisi mpaka mwakani nitakuwa nimeshafanya kitu zaidi. Yeah.
Unawakilisha mkoa gani?
Dar es Salaam. Yeah.
Tari. Na wewe mkoa?
Arusha.
Utashiriki tena mwakani?
Sidhani kwa sababu na malengo makubwa pia kwamba yani tayari nimeshapata jina tunaweza kusema. So hapa nitaingia studio, nitaanza kazi. So nitaangalia kama nitakuwa nimefika hatua gani. Ila sifikiri kurudi tena Bongo sasa kwa sababu tayari hapa Mungu aliponifikisha naona ni sahihi. Yes.
Ushaambiwa una sound kama mdogo wake Vanessa Mdee, Mimi Mars?
Hapana. Yeah.
Fanania.
Yes.
Mzima?
Kabisa.
Hebu niambie utashiriki tena mwakani?
Hakuna ajuaye kesho. Sasa nikasema kwa hiyo tuone itakuwaje.
Kwa sababu Meshack ameshiriki zaidi ya mara moja na leo kawa mshindi.
Yeah, yamkini Meshack na mimi mipango iko tofauti zaidi. Unajua kila mtu anapoingia sehemu kuna kitu ambacho anakuwa anakitafuta. Mimi namshukuru Mungu nahisi kile ambacho nilikuwa nakihitaji nimekipata hivi. Kwa hiyo ya kesho hatuyajui. Sasa nikasema ndashiriki au sitashiriki. Inshallah.
Bana, all the best ndugu zangu.
Thank you so much.
All the best.
Okay.
All the best.
Cheers.